Mwendo wenye gharama. Kwanza tujue gharama ni nini katika somo hili. Gharama ni kutoa kitu fulani kwa ajili ya kupata kitu ambacho haukuwa nacho awali, au kuongeza katika ulichokuwa nacho, au kukomboa kitu kilichochukuliwa kwa sababu fulani. Sasa tukirudi kwenye masuala ya Mungu, kuna gharama mbalimbali ambazo unatakiwa uzilipe ili uweze kupata kitu fulani kwa njia ya maombi. Kuna aina mbili za gharama ambazo mimi nimeziorodhesha hapa, lakini zipo nyingi. Kwa leo tutajifunza hizi aina mbili za gharama. Kuna gharama za kiroho na pia kuna gharama za kimwili. Gharama ya kiroho ni nini? Na gharama ya kiroho ilianzishwa na nani? Tunaona hapa gharama ya kiroho ilianza kulipwa na Mungu mwenyewe kwa kumtoa mwanawe Yesu Kristo kwa ajili yetu sisi wanadamu au waamini wa Kristo Yesu. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo 1 kuanzia mstari ule wa 21 mpaka 23. Je, ni kweli Mungu ndo alianza yeye kulipa hiyo gharama? Neno la Mungu linasema hivi, Mathayo 1:21 mpaka 23. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Tunaona Mungu alianza kulipa gharama kwa kufanya Yesu azaliwe kupitia Bikira Mariamu. Kama Mungu aliweza kulipa gharama hii, manake anatufundisha kwamba katika mambo mbalimbali ambayo tunahitaji kuna gharama tunahitaji kulipa. Ikiwa yeye ni Mungu, alikuwa na uwezo wa kutimiza lile kusudi pasipo hata kumfanya Yesu azaliwe. Lakini kitendo cha kufanya yule mtoto azaliwe na akasema jina lake ataitwa Yesu Imanueli, yani Mungu pamoja nasi, anatufundisha kwamba mambo yote tunayotaka kuyafikia kuna gharama tunatakiwa kulipia. Kwa nini nimetafsiri kwamba hii ni gharama ya kiroho? Ukisoma hii Mathayo 1:20 inasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tukizungumzia Roho Mtakatifu, manake tayari tumegusa gharama ya kiroho. Si kwamba Mungu alimtokea kwa njia ya mwili, hapana. Matokeo ya mwili yalikuja baada ya malaika kumtokea katika ulimwengu wa roho kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo tunaona hii ni gharama ya kwanza ya kiroho ambayo Mungu aliilipa kwa ajili yetu sisi wanadamu. Katika hii Mathayo pia tunaona Mungu anamtumia huyu malaika kusema na Yusufu kwamba mke wake atazaa mtoto ambaye atawaokoa wanadamu na dhambi zao. Hiyo ni gharama ya kwanza ambayo Mungu alilipa kwa ajili yetu sisi wanadamu. Nitaenda katika kipengele cha pili, hii gharama ya kimwili. Gharama ya kimwili pia ilianzishwa na Mungu kwa kumtoa Yesu asulubiwe pale msalabani. Kulikuwa na uwezekano Mungu akamtumia Yesu hata kufika pale msalabani pasipo kusulubiwa, lakini alifanya vile kwa ajili ya kutufundisha sisi kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo tunaweza tukayapitia au tukasulubiwa, lakini sio kusulubiwa kwa namna ambayo shetani anaweza kumsulubisha mtu, hapana. Isipokuwa mtu anaweza kama anapitia changamoto mbalimbali kwa kusudi la Mungu, na Mungu ameamua apite pale kwa kusudi fulani. Tunaenda kusoma kitabu cha Mathayo 27:46. Nitasoma kwa jina la Yesu. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tunaona Yesu alikuwa akipaza sauti yake akimlilia Mungu.
Kwa nini Yesu alimlilia Mungu wakati yeye ni mwana wa Mungu na alikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote lile kwa nguvu zake? Jibu linakuja, hata Yesu pia alikuwa anamtegemea Mungu. Kwa hiyo alipokutana na yale mateso, naye alikumbuka kwamba yupo Baba aliyenituma. Ndipo tunaona katika hii Mathayo 27:46 anamuita Mungu, anamkumbusha Mungu, mbona umeniacha? Lakini kiukweli si kwamba Mungu alikuwa amemwacha, hapana. Mungu pia yawezekana aliumia sana Yesu alivyokuwa akisulubiwa pale msalabani, lakini kwa sababu aliamua kulipa gharama kwa ajili ya mwanadamu yule yule aliyekuwa amemuumba kwa dhambi zake, alinyamaza kimya ili kusudi litimie. Tunarudi kwetu sisi kama vijana. Nimeona katika ratiba, Mungu atusaidie zisiwepo roho za maanguko. Je, ni kweli hatutaki roho za maanguko, lakini tutawezaje kuyashinda hayo maanguko? Lazima kuna gharama tuilipe, na kama tusipolipa hiyo gharama, kuna uwezekano mkubwa tukawa na vijana wengi ambao tutawaona kama ni watakatifu, lakini kumbe bado hawajayashinda hayo maanguko. Kwa hiyo ili tuweze kuishi katika mapenzi ya Mungu ni lazima tuzilipe hizi gharama, lakini kabla hatujaingia sisi kulipa hizi gharama, Mungu tayari alishatulipia sisi hizi gharama. Swali, je, kama Mungu alilipa gharama na sisi tunatakiwa kulipa gharama? Na kwa nini tulipe gharama wakati Mungu alishatulipia? Jibu ni ndio, tunatakiwa kulipa gharama. Na gharama ambazo mimi na wewe tunatakiwa kulipa. Gharama ya kwanza katika somo langu nimesema ni kuamini. Hiyo ni gharama ya kwanza. Gharama ya pili ni utakatifu, kwenye mabano andika usafi wa moyo. Lakini gharama ya tatu, kumlingana Mungu. Kipengele hiki cha kuamini na maanisha imani. Gharama ya kwanza, lazima uwe na imani. Tunaona katika maisha tunayoishi wapo watu wengi ambao wameokoka, wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yao, lakini wamepungukiwa tu na kuamini. Kutokuamini kwao kumefanya kuna vitu wanavikosa. Sasa hili neno imani au kuamini, tuende katika maandiko yanasemaje kuhusu swala la kuamini. Je, ni lazima niamini? Na je, nisipoamini nitapata kitu au sitapata kitu? Tunaenda kusoma Waebrania 11 mstari wa kwanza. Inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Oho, kumbe imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kama tunatarajia kitu fulani, ni lazima tuamini ili matarajio yetu yaweze kutimia. Tena neno linasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake hayaonekani kwa macho. Hata Yesu tunapomwamini, tunamwamini kwa njia ya imani. Ukimuuliza mtu, je, uliwahi kumuona Yesu kwa macho yako? Hapana. Sisi wote tunamuona Yesu kwa njia ya imani. Twende tukasome Waebrania 11 mstari wa 6 kuhusu swali nililosema kwamba je, nisipoamini ni kweli sitapata matokeo? Je, ni kweli sitampendeza Mungu? Waebrania 11:6 inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Huwapa thawabu wale wamtafutao. Na pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo kumbe usipokuwa na imani huwezi kumpendeza Mungu, na usipoamini kama yupo huwezi kumpendeza yeye, na usipoamini huwezi kupata thawabu. Kwa hiyo inawezekana ukawa unamtafuta Mungu ndiyo, lakini katika kumtafuta huko unamtafuta Mungu usiyemwamini. Tunaona watu wengi ambao ni kweli wanamtafuta Mungu na wanasema wanamtumikia Mungu, lakini wamepungukiwa na imani. Ndio hao hao baadaye ambao wanakuja kulaumu kwamba mbona nimeishi miaka mingi ndani ya wokovu, lakini Sijaona matokeo. Hauoni matokeo kwa sababu umepungukiwa na imani. Ni kweli umeokoka, ni kweli unaenda kanisani, ni kweli unatoa sadaka. Je, una imani? Imani hauna. Manake umeshindwa kulipa gharama ya imani. Na kwa nini nimetafsiri kwamba kuamini ni gharama? Kuamini ni gharama kwa sababu ni swala la mchakato. Wapo watu wengi wanaishi ndani ya wokovu, wanapenda waamini, lakini wanajikuta wameshindwa kuamini. Na kwa nini wameshindwa kuamini? Kuna kizuizi hapo. Je, sisi kama vijana, swali linakuja, tunaweza kuyashinda hayo maanguko kama tusipokuwa na imani? Jibu linakuja ni hapana, kwa sababu tutakuwa tunaomba maombi hewa ambayo hayafikii shabaha, maana hatuamini. Inawezekana tukaomba tukasema tunakemea maanguko ya uzinzi, uasherati na mambo mbalimbali, lakini pasipo imani hatutaweza kuvuka katika kipengele hicho. Yawezekana wewe ni mwinjilisti, unahubiri sana ndio, lakini injili yako haina matokeo. Yawezekana wewe ni mchungaji au nabii au ni mwalimu, ni kweli unahubiri injili, lakini katika kuhubiri hiyo injili umegharamia imani? Na kama usipogharamia kuwa na imani, utahubiria watu wengi, lakini injili yako haitakuwa na matokeo. Ndio maana watu wengi wameingia kwenye mtego wa kuanza kufundisha mafundisho malaini kwa sababu wamepungukiwa imani. Hata yeye mwenyewe hana uhakika katika kila anachokifundisha kwamba kitaleta matokeo. Yawezekana ukawa unasimama madhabahuni, lakini ukisha kufundisha wewe mwenyewe kwanza umekosa imani kwamba hili neno ninalolifundisha litawaokoa watu, au hili neno ninalolifundisha litaleta matokeo. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe umeshindwa kuamini, haitawezekana kwa wale unaowafundisha kuamini. Ni lazima uanze kwanza wewe kuamini, na sio tu kuamini kusema basi mimi nimeamini. Hapana, kuna gharama. Imani ni kuwa na hakika. Yaani uwe na hakika hata kabla hujaomba. Uwe na hakika hata kabla hujasimama madhabahuni. Uwe na hakika hata kabla neno lile halijawafikia wahusika ambao unawapelekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama vijana tujitahidi. Najua ni vita, lakini pamoja na hayo Bwana anaweza kutushindia katika vita hiyo ya kuishi katika wokovu pasipo imani. Lakini kuna kipengele hiki cha pili nihamie, nimesema utakatifu au usafi wa moyo. Tutasoma maandiko katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 8. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kusafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa katika kitabu cha Yakobo tunaambiwa mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Okay. Kwa hiyo kumbe gharama ya pili hii ya utakatifu au usafi wa moyo, tunatakiwa tumkaribie Mungu. Lakini wakati tunamkaribia huyo Mungu, tuitakase mikono yetu yenye dhambi na tuisafishe mioyo yetu. Anasema pia enyi wenye nia mbili. Kwa hiyo katika kitabu hiki cha Yakobo unaona kwamba kumbe tunatakiwa kumkaribia Mungu kwa njia ya maombi, iwe ni maombi ya bila kufunga au kwa kufunga, lakini lazima tujitakase mioyo yetu na kuisafisha mioyo yetu. Na tunavyokuwa tumejitakasa hiyo mioyo yetu, je, nia zetu ndani zipoje? Kwa sababu haiwezekani ukamkaribia Mungu lakini ndani yako unasema lakini nikifanya hivi itakuwa hivi, lakini nikimwamini Mungu atatenda, lakini nikienda pale fulani naweza kunisaidia. Kwa hiyo wewe upo katika nia mbili, unamwamini Mungu kama atafanya, lakini pia unaamini mtu fulani pia atakusaidia, au unategemea nguvu fulani nyingine kwamba itakusaidia. Kwa namna moja au nyingine, andiko hili linatufundisha tusiwe na michanganyo. Kama umeamua kumwamini Mungu, mwamini Mungu. Na kama umeamua kuamini katika hicho unachokiamini, basi kiamini hicho. Lakini kama tuna nia ya kwamba Mungu atufanyie kitu fulani, basi lazima tukubali kuwa na nia moja.
Nia ya kumwamini Mungu mmoja pekee wa mbinguni, naye atafanya. Tusiwe na nia mbili. Wewe unaenda kanisani, ni kweli unatoa sadaka, ni kweli unaimba kwaya, ni kweli wewe ni kiongozi wa idara, ni kweli wewe ni mzee wa kanisa, ni kweli wewe ni shemasi, lakini unapoingia mle ndani, moyo wako upo, nia yako ipo sehemu moja. Yawezekana ukawa katika idara mbalimbali, yawezekana ukafanya vitu vingi sana kanisani, lakini usipate matokeo, kwa sababu hujataka kulipa gharama ya kujitakasa, lakini hujataka kulipa gharama ya kuacha ile njia nyingine ambayo inakuchelewesha. Kuna kitu ambacho kimekushikilia, kuna kitu ambacho kimekamata moyo wako kwamba lakini kwa hili mimi haiwezekani. Lakini sasa kama unataka kumpendeza Mungu, lazima usafishe moyo wako na ugeuze nia yako itoke huko kwenye nia nyingine ambayo ilikuwa haikupatii matokeo, ugeuke katika nia ya kumwamini Mungu. Tuongeze andiko lingine katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14. Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki mna heri, msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Unaona tena katika Petro wa kwanza bado tunakumbushwa tumtakase Kristo Bwana mioyoni mwetu, kwamba ni kweli tuna Yesu ndani, ni kweli tunapitia mengi, lakini unaambiwa usifadhaike. Ni kweli kibinadamu ni ngumu, lakini katika Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo kumbe kupitia neno hili tunafundishwa kwamba kuna uwezekano mtu akawa na Kristo ndani lakini hajamtakasa, kwamba ninamwamini Yesu lakini sijui hili jambo litaisha lini. Hapo umeshatia shaka na umefadhaika, umetishwa na hali inayokukabili, umetishwa na mazingira, umetishwa na maneno wanayokusema waumini wako, umetishwa na maneno wanayokusema vijana katika idara yako, umetishwa na maneno unayosemwa na ndugu zako, umetishwa na vikwazo mbalimbali vinavyokukuta wewe mwenyewe katika maisha yako. Hata unaona Yesu kama hawezi kwenye maisha yako, hata unaona kwamba Yesu sio msaada au ni msaada lakini nusu nusu. Na Biblia inatuambia Mungu au Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Kwa hiyo utajikuta una Yesu kweli yuko ndani, lakini Roho Mtakatifu hayupo. Na kama Roho Mtakatifu akiondoka ndani yako, moyoni mwako lazima ufadhaike, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anayetuongoza na kutufariji. Lakini pia hii Petro wa kwanza 3 mstari wa 15 inasema, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na hofu. Bado hii nayo ni gharama nyingine. Kwa hiyo kumbe tumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yetu. Je, utamjibuje mtu tumaini lililo ndani yako ikiwa wewe mwenyewe ndani yako umekosa tumaini? Moyo wako umeharibika, maanake hautaweza kuwa mpole, hautaweza kuwa na hofu, hautaweza kumtia moyo mtu mwingine. Kwa hiyo tukubali pia kulipa hii gharama ya utakatifu, usafi wa moyo. Tukilipa hii gharama, mioyo yetu ikitakasika, hata Roho Mtakatifu itakuwa ni rahisi kusema nasi na kufungua milango mbalimbali ambayo ilikuwa inatushinda kwa akili zetu sisi kama binadamu. Gharama ya tatu nimesema ni kumlingana Mungu. Kumlingana Mungu. Ili tuweze kushinda maanguko, lazima tumlingane Mungu. Ili tuweze kushinda katika mapito mbalimbali, lazima tumlingane Mungu. Katika hali mbalimbali ambazo zimeshindikana kwa wanadamu, ni lazima tumlingane Mungu, kwa sababu sisi tumekubali kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mwanadamu anaweza akakusaidia, lakini kwa sehemu yake, na msaada wa mwanadamu una kikomo, na msaada wa mwanadamu una masimango, lakini Mungu akikusaidia, hata kusema mahali, hutasikia mtu amekuzungumzia mahali kwamba ulikuwa na shida fulani. Je, kumlingana Mungu hii tunajifunza katika kitabu gani? Tuende katika Mathayo 4 mstari ule wa 2. Inasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Aha. Kumbe tunapotaka kumlingana Mungu lazima tufunge. Yawezekana umeomba sana, Yawezekana umeanza kuomba muda mrefu katika jambo lako na Mungu anakusikia, lakini hujalipa gharama ya kumlingana yeye. Hujawahi kufunga hata siku moja, hujawahi kufunga hata masaa 12, hujawahi kufunga hata masaa 24. Unajionea huruma. Je, hiyo huruma yako unayojionea itakuletea matokeo? Hapana. Kwa nini Yesu alifunga siku 40 wakati yeye ni mtakatifu? Hata asingefunga hizo siku 40, alikuwa na uwezo wa kumshinda shetani, lakini akafunga siku 40. Pale anatufundisha sisi waamini ambao tunamwamini yeye kwamba pamoja na kwamba tunaweza tukawa watakatifu, tunaweza